For the public consumption. Gen Man is here.
Baada ya kuwa nominated kwenye tuzo kubwa za Grammy, tena nominations nyingi, Davido alikuwa nominated kwenye categories tatu, na ikiwa ni kwa mara yake ya kwanza kushiriki kwenye tuzo hizi. Burna Boy kuweka historia msanii kutokea Afrika kwa kuwa nominated kwenye tuzo hizi kwenye categories 4 baada ya kushindwa kuibuka na ushindi wote Februari 4 kwenye ushereheshwaji wa tuzo hizi huko nchini Marekani. Hizi ni reactions za kila mmoja kwa wakati wake. Kipande hiki cha video ambacho kinamuonesha msanii Burna Boy hapa ilikuwa ni mara baada ya kuhusu kwenye tuzo za Grammy, na alikuwa na wanafamilia wenzake, ni bendi pamoja na timu yake. So hapa akawa anaambia kwamba kile ambacho kimefanyika ni kushindwa kuibuka mshindi kwenye categories 4 ambazo alikuwa amehusu. Alihisi kama ni ndoto, yani kuamini kama kile kitu ambacho kinafanyika hapo ni kweli, na hakutaka kuamini hilo kabisa. Mbali na hilo, kipande hiki kingine cha video na kupitia makala maalum ambayo Rolling Stone walimfanyia Davido kuhusiana na maisha yake ya kimuziki, lakini pia maisha yake binafsi, na moja ya swali ambalo aliulizwa kupitia kipande hiki cha video ni kuhusiana na reaction baada ya kushindwa kushinda kwenye tuzo hizi kubwa sana za Grammy, licha ya albamu yake ya Timeless kufanya vizuri kwa mwaka 2023 na yeye mwenyewe kuwa na wakati mzuri kimuziki. Na hapa anasema kuwa alikubaliana na matokeo, lakini baba yake ni kama aliweza kumencourage, alimpigia simu na kumweleza kwamba haijalishi nini ambacho kilitokea kwenye tuzo husika, yote ya yote yeye bado ni legend, yani kwamba yeye ni gwiji. Lakini kuweka wazi kuwa babake hapo mwanzo hakuwa fan wa muziki wake, lakini kwa sasa ni shabiki mkubwa, and that's why amekuwa bega kwa bega na kile ambacho amekuwa akifanya, yani amekuwa akimfuatilia pakubwa sana. So nataka kusikia hiki ambacho wawili hawa wameweza kureact, na utakumbuka I Told Them album ya Burna Boy pamoja na Timeless album zilizokufanya wasanii hawa kuwa nominated kwenye vipengele vingi kupitia tuzo hizi kwa mwaka 2024. Hii hapa ni SnS Management.
I dey tell you, e be like dream. I don't know say na real life. I dey tell you, e be like dream. I don't know say na real life.
But just being nominated, you know what I'm saying, being recognized alone is enough, it's enough to make me proud of myself, you know what I'm saying?
And what will it mean for, like you said, you lived in Nigeria, for Nigerians, we are rooting for you. I've seen it on Twitter all day long, and specifically one Nigerian in particular, your father, who has invested so much into your career and has, from what I've gathered, believed in you and trusted that you would be here one day.
Yeah. Yeah. Yeah, definitely, man. I was on the phone with him yesterday. He was like, son, no matter what happens, man, you're still a legend, you know what I'm saying? Yeah, he's a very big fan. In the beginnings, we had a little scuffle because definitely he wanted me to go to school. But
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.